Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo ni aje mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Ni Jumamosi nyingine iliyotulivu kabisa ambayo inakuwa ya mwisho hivi ya mwezi wa pili huu. Kwa hivyo sio mbaya pia tukaweza kuangalia kile ambacho kimechapishwa kwenye magazeti yetu ya Tanzania, ikiwa ni tarehe ya 23 leo mwezi wa pili 2019, 2019 ndio. Karibu sana ise tuweze kusikia kile kilichochapishwa kwenye magazeti yetu ya Tanzania, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti Habari Leo Jumamosi leo, linaandika watoto waliozaliwa kuanzia 2003 hawatakiwi kupata chanjo homa ya ini. Ajali ya ua 19 JPM atuma salamu za pole. Waliochoma kituo cha polisi Bunju wafungwa jela maisha. Alafu mbivu mbichi za Maalim Seif Profesa Lipumba Machi 17. Meddie Kagere hodari. Habari picha hapa anaonekana Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli akitoa pole kwenye msiba wa Waziri Kigwangalla hapa, msiba wa mtoto wa Waziri Kigwangalla. Habari picha hapa Mheshimiwa Waziri anaonekana. Kwenye ukurasa wa mwisho gazeti hili linachapisha Meddie Kagere hodari, kocha Zahera atishia kuondoka Yanga. Mkataba wa Kambwili utata Yanga. Ukurasa wa mwanzo gazeti Mtanzania Jumamosi leo naandika TAKUKURU yamshikilia bosi anayesimamia kampuni ya Mfalme OBC. Katakata umeme yaanza. Zanzibar yatangaza mgao rasmi utadumu hadi Juni. TANESCO wafunguka. Wafungwa maisha kwa kuchoma kituo cha polisi. Jenerali Musuguri aporwa ardhi watimuliwa kwa mapanga. Majaliwa ataka huduma sekta binafsi, mashirika ya dini ziwiane na hali halisi. Majukumu ya jaji ya zima shauku hatima ya wenyekiti wa Lipumba. Ajali ya basi lori ya ua 19, Rais Magufuli ataka uchunguzi, hatua zichukuliwe. Rais Tshisekedi azua jambo, waziri mkuu agoma kujiuzulu. Ozili amkosha Unai Emara. Aya, TAKUKURU yamshikilia bosi aliyesimamisha kampuni yote tushaisikia. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Mtanzania Fikra Kinifu anasema Ozil amkosha Unai, na alafu Simba mbele kwa mbele. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mwanzo linaandika Dr. Mengi apewa tuzo, haidi kutoa bilioni 1. Mshtuko kortini. Ndugu waanguka na kuzirai, vilio simanzi vya tawala. Ni hukumu ya kifungo cha maisha vijana waliochoma kituo cha polisi. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jela miaka 30, ubakaji kisa ndoto za utajiri. Ajali ilivyoua 19 Songwe, Simba yazidi kutetema huko bara. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Bale hazungumzia hatima yake Real, Yanga hofu tele ikifuata Namungo, Simba yazidi kutetema bara, Kagere Boko waongoza mauaji dhidi ya wauza lambalamba Azam. Nizamu ya gazeti Mwananchi sasa kulikamata ukurasa wa mwanzo linaandika CHADEMA yabeba ajenda iliyomponza Sugu Mbeya, Rais Museveni apingwa kugombea urais, hata wewe unaweza kufuga konokono. Mapya yaibuka mtoto aliyejiua kwa risasi. JPM hatoa maagizo ajali iliyoua 19, ndugu wasimulia kauli za mwisho. Majaliwa ashuhudia mwanafunzi anayeandika kwa mguu. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili Mwananchi. Waliochoma kituo cha polisi da jela maisha. Habari picha inaonekana mwanadada huyu hapo aliyelala chini baada ya hukumu hiyo kutolewa, miaka 30 jela. Kwa hivyo maumivu makubwa, ameshindwa kujizuia na hivyo kuanguka chini hapo akipata maumivu kunako nafsi baada ya kuona kwamba miaka 30 jela ya wahusu. Simba hii utaipenda. Gazeti hilo linayo hiyo taarifa pia. Wadau watoa neno uteuzi wa Amunike. Mwananchi hilo. Tanzania Daima linachapisha serikali Imepigwa tena changa la macho. Serikali imepigwa tena changa la macho, kuna alama ya kuuliza hapo. Tundu Lissu atilia shaka makubaliano yake na Barrick Gold. Hukumu ya mgogoro kafu yapigwa kalenda. Mauaji ya wanawake yaibua tamwa wahukumiwa maisha kwa kuchoma kituo cha polisi. Chadema vitambulisho vya machinga ni bomu. Habari picha hapa inaonekana Tundu Lissu. Ukurasa mwisho gazeti linaandika Namungo FC kinachotoka salama machinjio ni si kisu tu. Namungo FC kinachotoka salama machinjioni ni kisu tu. Nandi amwaga chozi akimwelezea Ruge. Zahera atikisa kiberiti Jangwani. Kiporo cha lamba lamba kitamu. Gazeti Uhuru kurasa mwanzo linaandika simulizi ya huzuni, namna mrembo alivyouliwa kwa kupigwa risasi. Da, mtuhumiwa ni askari magereza, mama pia ajeruhiwa. Meno ya tembo yalivyomfunga Mchina, hujenga madarasa 170. Ni yule jangili malkia wa meno ya tembo aliyetupwa jela miaka 15, kutozwa faini ya shilingi bilioni 27.8 na kutaifishwa mali zake. JPM agiza mazito ajali iliyoua 19 kwenye basi hakuna aliyepona, RPC ataja chanzo. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika viporo Simba ra utamu Marcelo ndani ya vita hii, Harmonize aja na AP, Zahera asusa kutimka Yanga. Jamvi la Habari linachapisha Acacia yashikwa patamu, msimamo wa Barrick ambao ndiyo wamiliki wakuu wa kampuni hiyo wazidi kuwanyong'onyeza. Sasa bodi kupokea mapendekezo yote yaliyofikiwa kati ya Barrick na Tanzania. Mapendekezo hayo ni pamoja na kuitaka kuanza kampuni ndani kusimamia shughuli za Acacia, kulipa dola milioni 300 za kushika uchumba, kishika uchumba na mgawanyo wa 50 kwa 50, faida za kiuchumi na mengineyo. Habari kwa kina ukurasa wa pili. JPM aomboleza vifo vya watu 19 wafungwa maisha kwa kuchoma kituo moto kituo cha polisi. Mama Samia muswada wa bima ya afya kwa wananchi waja. Ngoma bado mbichi kafu. Hukumu sasa kutolewa Machi 18 Jumatatu. Kijana mlemavu awashukuru Bongo Flava kwa msaada. Gazeti Jamvi la Habari ukurasa wa mwisho. Simba ndio kama mlivyosikia yaendelea kula viporo vyake. Chelsea yafungiwa miaka miwili kutofanya usajili. Sasa tuhitimishe sehemu sehemu hii ya magazeti kwa kusikia walau magazeti ya kimichezo na burudani, ambayo tutaanza kulikamata gazeti Mwanaspoti hapa ndugu zangu Jumamosi ya leo. Azamu 1 Simba 3, kituo kinachofuata Iringa. Mwariri umetisha, mwariri umetisha. Manake kabla Simba hajacheza na Azam ilikuwa, kabla hajacheza na Yanga ilikuwa kituo kinachofuata ni Jangwani. Alafu ikaja kituo kinachofuata ni Bakhresa kwa maana ya Azam. Na sasa kituo kinachofuata ni Iringa kwa sauti ya mwanadada mzuri kabisa wa mabasi ya mwendo kasi. Kagere sasa anafungia sifa Simba. Ramani ya usajili wa Zahera ya vuja, hawakutemwa, sura za kazi kibao. Cheka afanyiwa mchezo mchafu Ujerumani. Yunei sasa aleta unafiki kwa Ozil. Bwana, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika wamenuna Man United wamkataa mwamuzi. Ukurasa wa mwanzo gazeti Champion lenye linaandika Betika latikisa mtaani, lagombewa kila kona. Rekodi ya Boko Kagere yatisha Simba. Kagere apiga mbili matata, amvuta Makambo. Boko awafunga mabosi wake wa zamani, zana noma sana. Okwi aumizwa, msimamo bara ndo huo hapo. Yanga wanaongoza, Azam alafu Simba anashika nafasi ya tatu, lakini Simba wakiwa na faida ya viporo. Zahera atangaza kuondoka Yanga, atoa mamilioni, ataja sababu. Mshahara wa kichuya Misri, Okwi na Kagere wanasubiri. Yanga yapania rekodi kwa Namungo.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili wanasema hivi: Man City na Chelsea kazi ipo. FIFA yafungia Chelsea kusajili. Arsenal yapewa mfupa laini Europa. Okay. Gazeti jingine la kukamata hapa bwana, tumalize nalo ni Risasi lenye linachapisha kwamba binti aliyejiua kwa risasi, asiri mpya yafichuka, mama yake aongea na risasi, atoa ya moyoni. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili linaandika mume wa Davina avunjia mjengo. Alafu skendo mwalimu mkuu mbaroni ubakaji wa denti siku 7 baada ya kuoana, ndugu wacharuka ndoa ya Kinyaia. Bwana, ni hayo tu ndugu yangu katika sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Mimi ni sina la ziada, lakini kubwa na kushukuru sana kwa muda wako kwa kufuatilia, na asante pia kwa kuhakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia wa Gilly Bonny Online TV. Kama bado hakikisha unakuwa hivyo kwa kubofya sehemu ya kusubscribe, kengele ya notification, alafu una like, kisha unatoa maoni yako ama kwa maana nyingine ya kucomment taarifa hii ili uwe karibu na taarifa nyingine nyingi ambazo tunaziweka kila siku. Usisahau kwamba kila siku asubuhi tunaweka magazeti haya na hivyo unakuwa unayapata moja kwa moja hapa hapa Gilly Bonny Online TV. Nakutakia weekend njema, Jumamosi njema, Mungu akubariki huko uliko.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.